Aha. Alafu anafaa ajibiwe dakika ngapi?
Alafu yule anayekuja dakika 5.
Si hivyo ndivyo ilivyo.
Sasa wewe unasema tena dakika 5 nyingine na yule kusema kama ameridhika au hapana, ndio hicho ninachosema utaratibu huo yani hauko sawa.
Iko hivyo, iko sawa vile umeweka, iko sawa.
Haya, sasa tunaenda hivi, kama tumeona pale ni saa 1:10.
Eh, tukiongeza hizo inafika na dakika kumi na ngapi?
Haya tu.
18.
Ehe. Kwa hiyo
Alafu tuongeze tatu za kurudi kama umejibiwa zinafika 20, 21.
twende taratibu. Sikiliza, kuuliza swali dakika 3, kujibu dakika 5, kwa hiyo dakika 8 hizo.
Ah, aha,
Alafu lile la kurudia dakika 8 ni yani dakika 16 swali moja,
aha,
alafu linakuja swali kutoka upande wa pili
ah,
nako dakika hizo hizo 16.
naam,
Kwa hiyo maswali mawili yatajibiwa kwa dakika 32.
aha.
Haya, jumlisha pale kwenye saa 1:10,
Inakuwa saa moja,
unaongelea habari ya saa 1:42.
Hiyo ni karibu masaa 2 sasa.
Ndio hicho ninachosema.
Aha,
Sasa kama kutakuwa na swali tena jingine moja moja, unachukua tena kwenye ile saa 1:42, jumulisha tena dakika 32,
mhm. Inakuja
ambapo hapo mnaenda karibu sasa saa ngapi?
masaa 2 na dakika ngapi?
masaa 2 kama dakika 10 tu,
Dakika 10 hivi.
Masaa 2 na dakika 10.
Ah,
Haya, sasa masaa 2 na dakika 10, swali linakuja, session hiyo inatakiwa ichukue muda gani?
yeah. Ati nini?
Muda wote jumla,
Yaani hiyo huo mjadala wote unatakiwa uchukue muda gani? Kwa sababu hiyo huo muda ndio utakuwa determinant factor ya kujua kwamba je, kuna
saa 10, saa kumi na moja, saa 12, masaa 3.
Masaa 3.
swali la nyingine zaidi au mwisho hayo mawili mawili.
Tutakuwa na maswali mawili na kama muda utaturuhusu tutaendelea.
Aha, lakini maswali mawili ni lazima tuhakikishe, maswali mawili mawili lazima tuhakikishe yameulizwa na kujibiwa.
Naam. Ah,
Okay, ninauliza hivyo kwa sababu kuna watu unaweza kukuta mko hapo alafu watu mko hewani, mko live, alafu vinaanza kuingia vitu vingine ambavyo walioko kule hawajui ni nini.
mm. Anaanza kuvuruga. Sasa mi hiyo ratiba niachie, na mahali ambapo tutakosea kulingana na ratiba vile tumepanga, unamuona tu mwenyekiti na tunarekebisha mara moja. Inakunaenda hivyo, mdalo inaendanga hivyo, mtu anaweza kosea.
Sasa inatakiwa tusikosee, yani tusikosee wakati kitalu tumefanya sana.
Haina haja ya kukosea. Kama mwenyekiti yupo na mmeshapanga kila kitu, mnaenda moja kwa moja.
Mwanadamu ni yule yule, lakini naamini hatutakosea.
Sawa, lakini tunatakiwa kujitahidi kutokufanya makosa.
Haya haya,
Yani sasa likitokea, yani iwe inevitable, lakini yani sio tu kwamba mtu ameona tu hivi anachelewesha hiki anachelewesha hiki.
sawa sawa.
Haya,
Haya, jambo lingine, si tukisimamisha mada kesho,
ehe,
siku yenye inafuata, uko radhi kusimamisha mada?
eh, kabisa kabisa. Tena Nabii Ellen White ni wa kweli, ndio itakayofuata hiyo.
Sasa wewe itasimamisha, alafu nikufuate baadaye sasa. Sawa sawa.
Sawa, hii hapa hii. Umeelewa?
Na kuelewa kabisa.
Asante.
Haya, wakati mwema.
Sasa mzee wangu,